Sisi sasa hizi hatuna timu ya ligi kuu sasa. Toka imeshuka Oljoro JKT, ikaja ikayumba yumba, ikaja ikawa Arusha United ikayumba yumba, sasa hizi ni Gwambina. Arusha hatuna timu. Arusha imekuwa ni kituo cha biashara ya baadhi ya timu kuja kuleta Yanga hapa au Simba na kuondoka na ile pesa. Piga picha mechi ya Singida juzi, labda wameondoka na milioni 38 zimekwenda kufanya huduma katika mji wa Singida. Hizi fedha zingebaki kwenye timu yetu FC. Kwa hiyo naomba matawi ya Yanga na Simba Arusha yatengeneze utaratibu ambao mimi nitaanzisha leo hapa kwa tawi letu hili. Tuibebe aidha FC au timu yoyote alivyosema mzee hapa, kuhakikisha sisi washabiki wa Yanga na Simba tunapata furaha kupitia timu zetu za Arusha. Yanga ikija kucheza na FC, washabiki wa Simba lazima wataishabikia FC. Na Simba ikija kucheza na FC, inaeleweka kwamba Yanga watakuwa FC na fedha zitaingia katika uwanja wetu na fedha zitabaki hapa. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu ambao ni wa mwaka mmoja au miezi 6. Tutumie matawi haya sasa kwa kuanzia Yanga ndio waanze, kwa sababu Yanga kila jambo Tanzania wanaanza. Alafu mweka hazina weka box hapo.
Bwana Kichochi. Bwana Kichochi njoo. Tuna mtaalamu wetu wa ukusanyaji wa pesa hapa Arusha.
Wanachama wa Yanga walioko hapa tutoe shilingi 100, shilingi 1000, shilingi 500, alafu tuzihesabu hapa, tumkabidhi mtu tuwapelekee AFC Arusha. Tuambie tunaanza kuwachangia muilete Yanga hapa na Simba tafadhali.
Hii hela tutasema ni kwamba ni tawi letu la bus terminal ndio zimepatikana hapa. Naomba tuiweke hivyo kabisa. Na mgeni rasmi, nimefurahi sana leo kuanzisha kitu kama hichi. Unajua chia zikianza inakwenda mpaka mwisho. Gachochi, wewe ndio mchangishaji wetu, ulianza hapa stadium. Hii inaenda kwenye matawi yote. Mgeni rasmi, tuna matawi mengi mengi tuliyoanzisha tangu tumechukua uongozi. Kuna kwa Mrombo, Kisongo, Unga Limited, Mosero ndio walikuwa wa kwanza. Kuna hapa stendi hapa Kilombero hapo. Matawi yako mengi na mengine tutaanzisha mengi. Kwa hiyo huo ndio chia zilizoanzishwa. Asante sana, asante sana.
Tulikuwa tuna mpango wa kuandaa bonanza la Simba na Yanga katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuweza kuichangia AFC ili iweze kuenda ligi kuu, ili basi timu zetu kama alivyoongea mgeni rasmi kwamba ziweze kuja hapa, lakini vile vile mapato yale yaweze kubaki katika jiji letu la Arusha na yanufaishe watu wa Arusha na sio timu kutoka nje, japo sio jambo baya.
Ili tuwaone hao Yanga ambao ni washabiki wao sisi na tuweze kuona wenzetu wa Simba. Lazima tuwe na timu ya kucheza daraja la kwanza ili hao watu waweze kuja hapa Arusha, ili uchumi wetu usitoke mkoani kwenda nje, uchumi ubaki ndani ya mkoa wetu wa Arusha.